Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa leo amemjeruhi mkandarasi mmoja katika eneo la Kimilili baada ya kuzozana katika hafla ya kuzindua madarasa yaliyokarabatiwa. Mbunge huyo alimpiga kofi usoni mkandarasi Stephen Masinde ambaye pia ni msanii baada ya kukataa kumruhusu mbunge huyo kufungua madarasa hayo kutokana na deni wanalomdai. Masinde anasema mbunge huyo amekataa kumlipa licha ya kukarabati madarasa matano kikamilifu. Nimrod Taabu anatueleza zaidi.
Ilikuwa siku ambayo Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, kaipangia kwa hamu na hamumu. Leo ikiwa tarehe 30 mwezi wa 7, mbunge huyo alitarajiwa kuwa na ufanisi na kupewa shime na wazazi katika hafla ya kuzindua madarasa matano yaliyokarabatiwa katika shule ya msingi ya Lurare Baptist. Lakini huku shamra shamra zikinoga, kumbe mkandarasi aliyekarabati madarasa haya alikuwa amepanga yake. Kwa kuwa amekuwa anadai kuzungushwa na Didmus Barasa kuhusu malipo yake, aliamua kuyafunga ili kuzuia uzinduzi rasmi usifanyike. Moja baada ya nyingine, madarasa yakafungwa kwa makufuli.
Tenda alikuwa amesema ni tenda ya emergency inatakana kufanyiwa kwa ghafla kabisa. Sasa nikiwa nikimdai pesa kidogo, nimwambie at least atupe pesa kidogo tuanze kazi, anatuambia yeye alipangi contractor pesa nusu.
Huku haya yakijiri, wanafunzi nao walikuwa wakisubiri kwa mbwembwe, wakitazama kwa hamu kubwa kuingia katika madarasa yao yaliyokarabatiwa upya. Steve Masinde ambaye ni mwanamuziki hakutaka kujua iwapo sherehe itafanyika au la.
Mimi nampigia simu, anaanza kunitusi, ananiambia mimi namsumbua. Na wakati mwingine amepanga handing over ya his classrooms bila kunijulisha mimi.
Mbunge alipowasili hakufululiza moja kwa moja katika eneo kulikokuwa kumepangwa viti vya wageni kukaa, bali alielekea moja kwa moja hadi kwenye madarasa. Akaanza kwa kukata utepe. Hapo akakumbwa na mshangao. Kisha vuta ni kuvute ikaanza. Stephen Masinde na mbunge huyo wakajibizana, na muda mfupi baadaye akazabwa kofi lililomshangaza. Vurumai ikaanza, huku kila aliyepinga hatua hiyo ya mbunge wa Kimilili akijipata pabaya kutoka kwa walinzi wake. Masinde ambaye anafahamika kwa jina la Steve K na ambaye ni msanii anayetambulika nchini, alishinda kandarasi ya kukarabati madarasa matano yamkini wiki kadhaa zilizopita. Anasema ametumia shilingi milioni 3.4 kukarabati madarasa hayo akiwa pamoja na mkandarasi mwenzake. Baada ya kisa hiki, Masinde alifululiza hadi katika kituo cha polisi cha Kimilili kuandikisha ripoti. Hafla ya uzinduzi huu haikuweza kuendelea.
Madarasa haiwezi kuanza kufanya kazi kabla mimi nilipwe.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.